Kwa hisani kubwa kabisa ya CRDB Malkia, ni siku nyingine nzuri tunakutana kupitia exclusive interview, lakini si CRDB Malkia peke yake, vile vile Wix Essence, Wix products ambazo hizi ni products za uso ambazo kama una matatizo ya uso, vipele, harara, chochote ambacho kinakuwa hakiko sawa kwenye uso wako, basi tumia products za Wix. Zinaondoa michirizi kwenye upande wa mwili, kwenye upande wa uso kuna serum ambayo inafanya uso wako ukae sawa, inafanya kupunguza ile kasi ya uso kuzeeka na vitu vingi sana. Kwa hiyo tumia Wix product, lakini CRDB Malkia ndio anaendelea kutuwezesha kuwa hapa kwa wewe mwanamke kwa kuweza kusave pesa kidogo kidogo kwa miezi 12 ama 24 ili kuweza kutimiza lengo lako. Mimi naitwa Zamaradi Mketema, endelea kuwa hapo exclusive interview.
Kuna wakati maisha hukupa nafasi ya kukua jamani, kama ambavyo benki ya CRDB ilivyompa nafasi shoga yangu Mary ya kuwekeza kidogo kidogo na kuchukua mkopo maalum kwa wanawake wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa. Hivi sasa anamiliki kiwanda cha ushonaji chenye mashine bora na za kisasa.
Dada, hii itafaa eh?
Hii nzuri sana. Huyu naye ni Lydia. Aliposikia kuhusu mkopo wa wanawake wajasiriamali, alichangamkia fursa hiyo na kwambia na kuboresha kampuni yake ya kuuza fenicha za kisasa kutoka China. Hiyo hiyo CRDB ikamgusa rafiki yangu Zai. Yeye ni malkia asiyechoka kupigana. Akachukua mkopo maalum wa biashara ya kilimo na ufugaji. Hivi sasa anauza mpaka nje ya nchi.
Benki ya CRDB imekuletea CRDB Malkia yenye akiba na mikopo kuanzia 200,000 hadi bilioni 3 kwa riba nafuu kuanzia asilimia 14. Safari hii imetiki kwa wanawake. Tembelea tawi lolote la CRDB, omba kuongea na rafiki kwa ajili ya mahitaji yako ya kifedha.
Kama ambavyo unafahamu na kama kawaida yetu, hii ni interview exclusive, na siku hii ya leo niko na mmoja kati ya waigizaji ambaye amefahamika zaidi kupitia series mbalimbali, lakini ameonekana kufanya vizuri kwenye series hizo kutokana na character ambayo anaivaa, lakini vile vile utofauti wake, na amekuwa ame stand out sana sana kwenye series, na kwa sasa hivi tunamuona zaidi kupitia series ya Jua Kali. Wengi mnamfahamu kama Dora, lakini mimi siku hii ya leo natamani kujua jina lake kamili alilozaliwa nalo ni lipi, na kisha tutaendelea na mambo mengine. Karibu sana Dora.
Asante.
Nimefurahi kukuona.
Mimi pia.
Dora ni jina lako au Dora ni jina la kuigiza?
Dora ni jina la kuigiza ambalo nilianzia nalo kwenye kapuni. Jina langu halisi naitwa Wanswekula Zakaria.
Wansukula Zakaria.
Yeah.
Wansukula ni watu wa wapi?
Singida, Miramba.
Ni Mnyiramba.
Yeah.
Okay. Na umezaliwa Singida au umezaliwa hapa Dar?
Nimezaliwa Singida toka mdogo sana. Mpaka miaka kama kadhaa hivi ndo nikaenda Arusha, Manyara, sasa hivi niko Dar.
Okay.
Yeah.
Na wewe ni mtoto wa ngapi kwenu?
Mtoto wa pili kati ya watoto 6.
Mtoto wa pili katika watoto sita. Okay, tutarudi kwenye Jua Kali kwa sababu nimesikia kwamba character ambayo umeicheza kwenye Jua Kali ni maisha yako ya ukweli.
Yeah.
Na kabla hatujaenda huko, swali gani ambalo nimeona umefanya interview nyingi na umeweza kuzungumza vitu vingi. Katika interview zote ambazo umefanya, ni kitu gani ambacho hukuwahi kuulizwa kabisa na ulitamani kuulizwa?
Sidhani kama maswali ambayo hawajawahi niuliza wale. Sidhani.
Na kitu gani ambacho ulitamani kukizungumzia na hujawahi kukizungumza popote?
Labda tu swala la mimi kama Dora, mimi kama Wans na maisha yangu. Sigusiagi sehemu nyingi, naongea kidogo kwa ufupi sana kwa sababu huwa nashindwa kwamba nimepitia mengi. Yaani natamanigi siku nipate interview niongee, nilie baada ya hapo yani tena iishe, kwa sababu wengi wanapenda kujua lakini huwa siwaambii kiukweli kiundani. Lakini alhamdulillah kupitia Jua Kali watajua vizuri. Japokuwa yes, kwa wengi siwajibugi na huwa sitakaji waniulize, na mara nyingi waniulizi sana hicho kitu.
Kwa nini? Ni kama kitu gani?
Labda maisha yangu ya nyuma. Japokuwa wengi wananiuliza labda Dora, tunaona unacheza kwenye Jua Kali nusu ya maisha yako sio nini, lakini sijawahi kufunguka 100% kama mimi nimepitia hiki, nimepitia hiki, kwa sababu najua siwezi, mimi ni mdhaifu sana kwenye kulia. Yeah.
Katika vitu vyote ambavyo umepitia, natamani kujua kimoja kikubwa ambacho hujawahi kukiongea na ni kitu ambacho labda hata ukitaka kukiongea unashindwa kwa namna moja ama nyingine.
Kitu ambacho sijawahi kuongea ni kwamba nilishawahi kuumwa sana, alafu mamangu akawa ameshachoka sana. Ndio maana mimi naheshimu sana wanawake. Kwa hiyo ilifikia kipindi mpaka nazima hata siku 4 5. Mamangu akasema tupige tu picha za mwisho angalau.
Pole.
Angalau tuna ukumbusho wa mwisho. Yeah.
Kwa hiyo walivyosema kwamba wanapiga picha za mwisho?
Kwa hiyo akasema tupige picha angalau tupate hata ukumbusho kwamba nishawahi kuwa na mtoto. Japokuwa jamii walikuwa wanaona kama wamezaa labda mkosi, kitu kituko.
Pole. Pole Dora. Pole, pole, pole. It's okay.
Yeah.
Mama bado yupo?
Yupo hai. Wazazi wangu wote wako hai.
Na baba wako hai?
Wako hai.
Na wako wapi?
Wako Singida.
Wako Singida. Safari yako ya kuja huku ilikuwaje mpaka ukafika huku?
Kwanza ikabidi nichukue na masista kwa sababu kipindi kile nilikuwa sickle cell inanila sana. Alafu mtu mwenye sickle cell anatakiwa dawa, alafu uangalizi wa hali ya juu. Kwa wazazi wangu hawakuwa na huo uwezo kwanza wa dawa, kuna hizo dawa ambazo unatakiwa kunywa. Kwa walivyotokea masista ambao wanasaidia watoto waliamua kuniachia niende, nikaishi na masista. Nikakaa kama mwaka, wakanisomesha darasa la kwanza. Baada ya hapo ikatokea shida ya mafuriko, nikapelekwa Manyara ambako shule inaitwa Katesh. Nikasoma hapo mpaka la saba. Nilipomaliza la saba nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikawa nimekaa sina matumaini kikweli. Nilikuwa nasema kwa hiyo tu ndoto zangu zitaishia tu hivyo, yaani zitakuwa tu hivyo, mwisho wa siku inakuwaje maisha yangu? Mimi nilikuwa na akili kubwa lakini na mwili mdogo. Kwa hiyo hicho pia kilikuwa kinawafanya watu waone kama labda mimi ni kiumbe mwingine tofauti na wao. Mimi nikawa naambia mama, mimi natamani hata kusoma tu, niendelee kwa sababu mimi nilikuwa na akili. Natamani kufika sehemu fulani, nataka kufanya hiki na hiki. Kipindi kile nakumbuka nilikuwa napenda sana kuwa mwanasheria kwa sababu vitu vilivyotokea ni vingi, alafu nilikuwa naishi na visasi. Nilikuwa natamani sana kusoma sheria. Nikasema ipo siku nitatafuta haki yangu, nitawasaidia ambao wenye kunyanyaswa kama mimi. Mama akaniambia ipo siku utakuwa sawa, utasoma, utafika mbali sana. Mamangu alikuwa akinikumbusha sana, unakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunapiga picha, lakini hujafa mwanangu, utakuwa tu mtu fulani, watakuheshimu.
Pole. It's okay. Yote yamepita lakini.
Yeah. Kwa hiyo ikatokea kakaangu mmoja akaja kijijini akasema nataka nimsaidie, nimpeleke Dar, kuna sehemu kuna kituo cha watoto yatima. Mama akakubali, babangu akakubali. Mimi nikaenda kwenye kituo cha watoto yatima, nikaitwa yatima ili tu nisome nipate mahitaji yangu yote nayotaka na nitimize ndoto zangu. Nikasoma mpaka form 4 and then nikamaliza form 4 nikataka niende chuo, kwa sababu nilikuwa nawaza nikiendelea na masuala ya sheria, alafu kipindi kile ni lazima uwe na sponsor, miaka 7 sheria. Kwa hiyo ndoto yangu haikufanikiwa. Nikasema anyway, nitasomea uandishi wa habari. Target yangu ilikuwa tu ni kugusa jamii. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu mpaka sasa hivi naweza nikakaa nikaongea na watu wakanisikia. Nikaongea mtu fulani nikambadilisha ama nikamfariji kwa namna moja ama nyingine. Hii ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana.
Na ulifanikiwa kusoma uandishi?
Nimesoma uandishi ya, lakini nimeishia njiani kwa sababu sponsor maybe alivyoona mimi ni mwigizaji akahisi nina pesa maybe, sijui, akakatisha, akaniambia sina pesa tena za kuendelea. Kwa hiyo nikajikita na uigizaji moja kwa moja.
Nitarudi kujua ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye uigizaji, lakini kabla sijaenda huko natamani kujua kwenu ni wewe tu ndo ambaye umetokea na hili tatizo la sickle cell. Umeniambia kuhusu sickle cell, si ndio? Na natamani kujua ulipozaliwa walijua kwamba Dora atakuwa hivi au ni tatizo ambalo lilianza kuonekana ndani ya muda gani?
Naweza kusema ni Mungu tu mpaka sasa hivi niko hai. Pengine alijua mimi nitakuwa mtu fulani. Kwa hiyo ndo amenipigania sana, kwa sababu mimi sikuwa na hata uwezo wa kwenda kila mwezi kucheki afya yangu ama kuongezewa hata damu, kwa sababu kuna wengine wanaongezewa damu. Kwa hiyo wazazi wangu walipewa option, akaambiwa huyu mtoto anatakiwa kuongezewa damu kama ambavyo kawaida ya mtu mwenye sickle cell. Kama mnaweza mnakuwa mnaongeza damu, kama hamwezi mwachieni Mungu wenyewe. Kwa hiyo wazazi wangu hawakuwa na hiyo pesa, sikuwa naongezewa damu, na hii ndio kilichonisaidia mpaka sasa hivi niko hai, kwa sababu nilikuwa nimefikia hatua mbaya sana, ila nimekuwa katika mazingira ya kunyanyaswa na jamii, wakati mwingine hata ndugu zangu, kitu ambacho nilikuwa na kisasi nacho sana kimenikaa hapa.
Na nani? Na ni manyanyaso ya namna gani?
Kwa mfano wakija kunitembelea nyumbani labda, wanakuja labda wanasema, wanakuja, tunakuja kumuona mtoto. Haya, wakifika pale wanamwambia mama yangu, mtoto mwenyewe mdogo sana kama gunzi la muhindi, atafika wapi mtoto? Mamangu amekuwa akiishi na maisha muda mrefu sana. Wakati mwingine nilikuwa mdogo sana na neno mabaya, lakini yeye amekuwa akinifariji na amekuwa akiniambia hutaki kuweka kisasi kwa sababu bila wao usingekuwa hapo.
Na ulizaliwa mwaka gani Dora?
Nilizaliwa 95.
95.
Yeah.
Kwa hiyo una miaka kama 26 fulani.
6.
Na okay. Na unasema kuhusiana na visasi ambavyo vilikuwepo ndani ya moyo wako, umewezaje kuviepuka na kuviruka, labda niseme kwa namna moja ama nyingine?
Yeah. Kama nilivyosema awali, mimi nimekaa kwenye mazingira mbalimbali, nimekaa na watu wengi. Kwa hiyo kila mtu naenda kukaa naye, mimi wasiogopi kuhadithia, kwa sababu nikihadithia ndo vinakaa sawa. Kwa sababu nikikaa navyo moyoni mimi siwezi. Yeah. Kwa hiyo nikiona huyu mtu ni msaada kwangu, napenda ajue historia yangu. Kwa hiyo watu wanapenda kunifariji, wananiambia usipoachilia huwezi kuishi maisha yako.
Yeah.
Kwa hiyo bora uachilie, hata kama walikunyanyasa sana, wasamehe tu. Hawakuwa wanajua wanalotenda.
Unahisi unakosa chochote kwenye hali yako ambayo upo nayo?
Sidhani kama kuna kitu nakosa. Sidhani.
Na kwa sasa hivi unyanyapaa ukoje?
Sio sana. Mtu anaweza labda akasema kwa mbali nisimsikie, ama labda nikipita tu huyu naye labda hivyo nyumbani vipo vinaendelea, japo sio vingi. Mimi wa sasa hivi nawapuuzia kwa sababu na mimi najitambua, naijua thamani yangu mpaka sasa hivi. Pengine nisingekuwa mdogo wala nisingekuwa Dora.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi sasa hivi mtu hawezi kunisumbua na maneno yake mabaya. Nishanenewa sana mpaka nimeyazoea.
Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye sanaa sasa?
Okay. Wakati niko chuo
Ambayo ni chuo gani?
DSJ cha waandishi wa habari, nilikutana na kaka mmoja ambaye ni kaka yangu sasa hivi ni familia. Akaniambia, unajua kama una kipaji cha kuigiza? Nikamwambia nikipata nafasi nitaigiza, kwa sababu watu wengi sana wanapitia kwenye madarasa ya uigizaji na nini, lakini wapo tu mtaani. Nikaona kama huyu mbona kama yani ananitania, unajua. Akaniambia mimi niko serious, nataka nikutanisha na mtu fulani anaitwa Lamata. Mimi Lamata namfuatilia kitambo sana. Hii kuigiza ilikuwa ni kitu ambayo iko moyoni. Namfuatilia muda sana. Alivyonitajia Lamata nikasema siwezi kukubali. Lazima nikutane na Lamata. Kwa hiyo nikawa namsumbua mimi, namsumbua, lini tunakutana na Lamata? Siku akanikutanisha na Lamata. Lamata akanifanyia interview. Basi nikapita, ndo nikaanza Kapuni. Ilikuwa tu hivyo.
Mama yako mara ya kwanza anakuona Kwenye hizo kazi za sanaa alipata hisia gani au ilikuwaje?
Kwanza mamangu ni mtu ambaye amekuwa akinipa moyo sana. Nikifanya kitu, hata kama mimi naona kidogo, lakini mamangu anakipa thamani.
Mm.
Mwanangu, umefanya hichi kitu. Ni yani anapenda kuniita umefanya malkia wangu.
Mm.
Mara nyingi sipendi kumwongelea mama kwa sababu, lakini alifurahi sana. Alafu akaniambia, mwanangu, nakuona mbali sana, umenivisha nguo.
I see. It's okay.
Akaniambia, mwanangu, umenivisha nguo, umeniheshimisha.
Mm.
Aliniambia maneno mazuri sana ambayo mimi yananijenga mpaka kesho.
Mm.
Yeah.
Na ukirudi leo nyumbani kama ni kijijini, watu wanakupokea vipi au tofauti ikoje na mwanzo?
Wananipokea vizuri, alafu sasa hivi wanajua mimi nawawakilisha, pamoja na kwamba kuna wengi walinifanyia mabaya, lakini siwachukii tena. Nimeshachoka kuumia, nimeshachoka kuweka vitu moyoni. Kwa mimi nikifika kijijini, mimi ni msanii wao
Wanakufurahia?
sana.
Mm. Na okay. Na nilikuuliza swali moja kwamba kwenu ni wewe tu ndio ambaye umetokea hivyo au kuna ndugu yako mwingine yoyote?
Ni peke yangu, japokuwa toka mdogo dalili zilikuwa zinaonekana kwa jinsi ambavyo mama alikuwa ananiambia.
Mm. Kama dalili. Mm.
Kwa hiyo wengine wote wapo kawaida sana, warefu kama kawaida, alafu hawana matatizo yoyote.
Mm.
Kwa hiyo hii kitu imetokea tu kama ugonjwa.
Mm.
Yeah.
Na kuna kitu chochote ambacho unafanya mpaka sasa kwa huo ugonjwa ambao uko nao au ni kitu ambacho kimepotea kuhusiana na sickle cell?
Mimi nadhani tu kimepotea, kwa sababu ukiumwa sickle cell ikifika miaka 18 unakuwa hauumwi tena kama mara ya kwanza.
Eh.
Kwa sababu mara ya kwanza hata nilikuwa siwezi kusimama kwenye feni au kukaa kwenye sehemu yenye feni ama AC. Nilikuwa siwezi. Lakini siku hizi naishi tu kawaida, nashukuru Mungu. Na watu wengi yaani wanashindwa kuelewa kwa nini mimi hata siwekewi damu, siwekewi maji, naishi tu kawaida. Mimi mwenyewe sina jibu.
Mm.
Kiukweli sina jibu. Mtu mwenye sickle cell ni mtu mwenye uangalizi mkubwa sana.
Mm.
Lakini mimi naishi kawaida, siumwi tena kama mwanzo. Yaani nikiumwa kifua labda ni kifua cha kawaida.
Kama wengine.
Yes, kwa hiyo mimi sijui cha kuwajibu sina.
Mm.
Yeah.
Na unaishi na nani Dora? Natamani kujua.
Niko mwenyewe.
Mm. Umepanga au?
Yeah, nimepanga.
Eh. Na maisha ya kuishi mwenyewe yakoje?
Niko kawaida, napika ikifika muda wa kupika.
Mm.
Yeah, mimi ni mwanamke msichana.
Mm.
Yeah.
Na okay. Na ndoto zako hasa ni nini? Nini ambacho unatamani kukiaccomplish kwenye maisha yako ambacho unasema hiki kikikamilika nitakuwa nimetimiza ndoto zangu kwa namna kubwa?
Ndoto yangu kubwa ni jamii, yaani nishike jamii vizuri, watu wapate elimu kupitia kazi yangu.
Mm.
Ndio maana sioni ajabu kushare story yangu, watu waijue. Mimi sijali kama watabeza ama watahisi labda mimi ni mwongo, mimi I don't care.
Mm.
Ila ndoto yangu kubwa ni kufika kwamba jamii inajua thamani ya mtu hata kama yukoje. Hiyo ni ndoto yangu kubwa sana.
Mm. Na kwenye personal life?
Okay, ndoto yangu nyingine kubwa ni kufanya vitu vingi sana kwa wazazi wangu, japokuwa siwezi kuvitaja vyote, lakini natamani kuwaheshimisha zaidi walivyoyapitia kwa ajili yangu na jamii yangu nzima inanizunguka, hata kama walifanya chochote.
Na okay.
Ya, natamani tu wajue kama kitu fulani, yes, alifanya. Nimemfanyia kitu fulani lakini amenifanyia kitu fulani.
Mm.
Yes, ni ndoto yangu kubwa sana.
Kwenye Jua Kali kama ulivyosema kwamba umecheza maisha yako, ni maisha ya namna gani ukisum up kwa, siwezi kusema neno moja, lakini ukisum up kwa kuelezea kiufupi, ni maisha ya namna gani ambayo umeyapresent mule?
Tuma amepitia maisha ya unyanyasaji, kunyanyapaliwa, kuonekana kama ni kituko, kiasi kwamba hata akifa mtu kijijini labda wanahisi yeye ndo kaua. Hana kauli yoyote kwa mtu yoyote.
Ni mtu ambaye anaonekana kama mzimu. Yaani ni mtu ambaye kila kinachotokea ni yeye amesababisha. Hata akipita tu sehemu basi ameshaacha laana. Hicho ndo ufupi wa Tumaini ama mimi niliyopitia.
Okay. Na ni kweli kwamba ishawahi kufikia kipindi watu wakahisi hata mtu akipata matatizo ni wewe, akifa ni wewe, katika maisha yako ya ukweli?
Yes. Yes. Kuna vitu vingi sana vimetokea, vingi sana. Mtaendelea kujifunza mengi sana kupitia Tumaini. Naamini hicho kitu.
Katika maisha yako ya ukweli ni kitu gani, tukio gani ambalo unalikumbuka lilitokea na wewe ukahusishwa?
Kuna mzee mmoja alikuwa anaumwa. Watu wakawa wanasema kuna kiumbe upande wa pili hapo.
Kuna kinini?
Kuna kiumbe upande wa pili. Kile kiumbe mkitoe, la sivyo kitasababisha mambo mengi sana. Kwa hiyo
Wakafanyaje?
mamangu akawa anaambia, jamani, huyu ni mtoto kama wengine, haya ni matatizo, huyu nimemzaa.
Walimfuata mamako kumwambia hivyo live?
Wanamwambia yes. Mamangu amejitahidi sana kuelimisha watu, hata kipindi ni mdogo sana sijitambui, hajawahi kunihadisia, akaja kunihadisia ukubwani wakati nishakuwa mtu mzima. Wakati namuuliza sana, kwa nini haya mengine yanatokea, kwa nini watu wananiambia hivi, kwa nini ambacho kinaendelea? Yaani kuna maneno mengine naweza nikatamkiwa likaniuma siku nzima, nikakaa nikasema hapana, lazima nimwambie mama. Kipindi kile bado ni mdogo, lakini najitambua, nakumbuka mpaka leo. Ambia mama, kwani mimi sitokuwa? Mbona watu wananenea maneno mabaya? Kwani mimi sitokuwa kama wengine? Ananiambia achana nao, ukikua utaelewa. Sasa ile ukikua utaelewa ilikuwa ni kauli ambayo natamani sana nikue anapotaka yeye, ili aniambie kitu gani ambacho kilitokea nyuma. Kwa nakumbuka kuna siku akaniambia, leo ni siku nataka nikwambie kila kitu. Ndio siku akaniambia kila kitu cha nyuma, ndio nikaanza kuunganisha matukio. Ndio maana wanipendi.
Na hiyo kiumbe walivyosema kuna kiumbe ambacho kipo kinasababisha maafa, walivyofuata ikawaje?
Mamangu kwanza kuna kipindi mamangu alitamani hata tuende mbali au tukae tu sehemu ambayo hamna hata watu. Sasa babangu ananiambia utakimbia matatizo mpaka lini? Hamna namna.
Kwa hiyo hawakukufanya chochote kwa kipindi hicho?
Hakunifanya chochote, yes. Lakini nilikuwa siendi kokote na nimekuwa hivyo.
Kwa hofu ama?
Yaani siendi kokote, sichezi na mtoto yoyote. Kwa sababu kila nikicheza hata labda nikiwa hata na watoto hivyo wananiambia wewe kwanza upendo na kila mtu. Kwa mimi nimeanza kukua na hivyo vitu toka mdogo, na kisasi toka mdogo.
Na maisha yako ya daa ulikuwa ukipita kabla hujawa Dora huyu ambaye tunamuona kwenye maigizo, kwenye series na vitu vingine, ilikuwa ukipita njiani watu wanakuangaliaje au wanaongea nini na ulikuwa unaichukuliaje?
Kwanza kitu kingine ambacho uliuliza labda sijawahi kukisema, ndo nakisema hapa leo. Mimi ni mtu ambaye ni mcheshi, sikatai, lakini ni mtu ambaye nimekuwa na hasira za karibu kutokana na mambo yaliyopita. Yaani mimi siwezi, kuna wakati mtu anaweza kusema kitu kidogo sana, lakini mimi nikakikuza 100%, yaani nikakumind hata nikakublock na kufanya kila kitu. Ni kwa sababu sipendi kutaniwa. Yaani nimekuwa nacho. Yaani nimekuwa hivyo. Nimekuwa na hasira hivyo. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu tu niko hai.
Yeah.
Na bado hiyo hasira ipo au imepungua sasa hivi?
Imepungua, najitahidi kuicontrol. Wakati mwingine hata nikimfanyia mtu na baadaye namwambia sorry. Sio mimi yani, ni kitu tu kinakuja.
Location ushawahi kuwapa ugumu kutokana na hicho kitu?
Sio mara, no, location mara nyingi, kwa mfano ya jua kali, labda ilikuwa nikitaka kushuti nalia kupitiliza hivyo, na wanaahirisha kesho yake kwa mpaka Lamata kae na mimi ndo nishuti. Iko najitahidi kuicontrol.
Na kwa nini una machozi ya karibu sana?
Sijui labda ni kwa sababu ya historia yangu ama vipi, lakini mimi ni mtu ambaye labda nimeumbwa hivyo, niko very emotional. Yeah.
Maisha yako ya kawaida Dora ni mchangamfu sana.
Sana. Kwa sababu nimepitia mengi, kwa hiyo sihitaji tena kuanza kuwa tena yule mtu wa kukaa kimya. Mimi siwezi kukaa kimya. Mimi ni mtu ambaye nikifika sehemu napenda watu waenjoy, watu niwafurahishe, alafu maisha yaendelee.
Dora anapenda nini? Dora hapendi nini?
Dora napenda kwenye maisha ya kawaida, napenda kuangalia movie sana, alafu napenda kupika. Watu hawajui au wanaweza wasiamini, napenda kupika sana sana.
Na ni mpishi mzuri.
Kwa watu wa karibu wanajua, japokuwa sitopika jungu hiyo, lakini mimi ni mpishi mzuri sana. Yeah, alafu mi Dora ambaye vitu hapendi, hapendi labda kunyanyaswa. Yaani sipendi mtu anikumbushe tu vitu fulani. Sipendi mtu aongee kitu fulani ambacho unaona kama mbona kama huyu kanibagua, yaani kwa nini uongee hivyo? Nisijisikie vibaya kwa jinsi nilivyo. Kwa hiyo vitu sipendi. Watu wangu wa karibu wananijua vizuri.
Okay.
Kama nina tatizo mimi nitasema, yani tena nitasema. Lakini usinijaji kwa the way nilivyo. Yes, sipendi.
Okay. Maisha yako mengine ya kawaida, labda ishafikia kipindi unatamani kuolewa, kuwa na watoto na una plani hiyo kwa namna yoyote?
Kuolewa sijui kama sijawahi kufikiria kiukweli. Labda kwa sababu labda nahitaji therapist. Sijawahi kufikiria kuolewa kwa sababu naona kama bado sioni kama mke. Sijawahi kufikiria.
Kwa nini hujioni kama mke?
Sijui. Sijioni kama mke. Hata kwenye mahusiano mimi ndo mkali. Kwa hiyo mimi yaani kuna mtu nafikiria, bwana wewe huwezi kutembea na mtu kama mimi, kaa mbali. Niache. Niko hivyo. Nasema hapa leo sijawahi kusema. Niko hivyo. Kwa hiyo mimi naweza nikakaa na wewe kwenye mahusiano, kanifanyia kitu kadogo nikakuacha. Niko hivyo. Kwa hiyo sijui.
Na umeshakuwa kwenye mahusiano?
Yani nishakuwa kwenye mahusiano. Japo kwa sasa hivi sina mahusiano, nimeachana nayo sio muda mrefu. Lakini ila kusema watoto, napenda watoto. Napenda watoto sana.
Na una huo mpango?
Naogopa
Kwa nini?
kwa sababu historia ya sickle cell nikifikiria mara mbili mbili, naogopa. Sijui pia mbele, lakini kwa sasa hivi naogopa kiukweli.
Una uwezo wa kuzaa lakini.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo hospitali ukiangalia kila kitu kiko sawa na hofu yako ushawahi kumwambia daktari labda kumwelezea ili aweze kujua nini ambacho anaweza kukusaidia?
Mara nyingi namwambia. Ananiambia tu, yani ni vitu vya kawaida, unaweza ukabeba mimba lakini ukafanyia operation, ananiambia vitu vingi tu. Lakini bado nahisi sijawa tayari. Nikiwa tayari itajulikana hapa hapa. Yeah.
Na okay, katika vitu vyako ni kitu gani ambacho ni cha pekee hutakisahau kizuri kwenye maisha yako?
Kwa wale watu ambao wamenitendea wema. Kwa mfano ukiangalia hao masista walinifungulia njia mpya. Nikaenda kituo cha watoto yatima, huyo babangu mpaka kesho nawasiliana nao, napeleka vitu pale napobarikiwa. Kitu yani yule ni kama hero wangu kwa sababu alinifungulia njia. Sikuwa na uwezo hata kusoma. Akanifungulia njia. Alafu baada ya hapo pia Lamata kwangu ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu yeye ndo amenisababisha mpaka sasa hivi nakuwa Dora. Na nagusa watu Kwa namna moja ama nyingine, lakini pia amenifanya niwavishe wazazi wangu nguo, alafu nawahudumia wadogo zangu na uwezo. Kwa hiyo hivyo ni vitu vikubwa sana ambapo amenitendea kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo wadogo zako wanakutegemea.
Yeah,
Yaani kiufupi nyumbani unategemewa.
kabisa.
Na okay, and unajisikiaje kwa hiyo kitu?
Najisikia vizuri, narudisha kile ambacho walikitengeneza. Jamii wanaweza kawa labda mimi ni mtu tu, lakini kwa niliyoyapitia mpaka sasa hivi naweza kuwasaidia wazazi wangu ni kitu kikubwa sana kwangu. Kunawafundisha watu ambao waliona mimi sio chochote, lakini leo hii mimi naweza nikawa chochote kwenye macho yao, au hata kuwasaidia pale ninapoweza. Napenda kuwasaidia watu walionichukia. Yeah.
Bado tuko na Dora, wengi walimfahamu kama Dora wa Kapuni, lakini kwa sasa tunamfahamu kama Dora wa Jua Kali, ambaye yupo kwenye tamthilia akicheza kama Tumaini, na ameweza kuelezea karakta yake kama mtu ambaye ananyanyapaliwa, anatengwa, ananyanyaswa kutokana na vile yeye alivyo. Lakini hiyo tu si historia ambayo unaipata kwenye tamthilia ya Jua Kali, ila ni historia ambayo inahusiana kwa namna kubwa sana na maisha yake ya ukweli ambayo ameyapitia kuanzia mwaka 95 alipozaliwa mpaka leo hii tunapomtambua kama Dora. Lakini kama mwanzo alituambia jina lake ni Wanswekule.
Wanswekula.
Wanswekule ina maana gani?
Wanswekula.
Wanswekula ina maana gani?
Yes. Kwa nilivyoambiwa ni kwamba nimejitoa, yani kujitoa kimatatizo, kujitoa kwa ajili ya watu fulani, yani kujitoa.
Ah, okay.
Yeah.
Tunaweza tukasema kama kusacrifice au okay, ndio maana ya hilo jina ambao ni la Kinyiramba.
Yes. Yeah. Yeah.
Ah, okay. Baba na mama wote ni Wanyiramba.
Yeah, wote Wanyiramba.
Ah, okay. Na natamani kujua, mwanzo ulisema kwamba mama alikata tamaa, watu wakasema kwamba wewe ndio basi tena, na wakataka kupiga picha za mwisho. Uliponea wapi au ilikuwaje mpaka ukapona?
Na nakumbuka kuna daktari wangu ambaye ameshafariki, Mwenyezi Mungu amrehemu, ndo alipambana na mimi sana. Siku ya mimi namaliza form 4 yeye ndo anafariki mwaka mpya. Akamwambia mama usikate tamaa. Mamangu akawa kama nesi anachoma sindano usiku nyumbani, kwa sababu ishakuwa kawaida, yani nimeumwa kupitiliza. Lakini daktari akamwambia msikate tamaa, Mungu peke yake anaweza kamuua mtu au akamchukua mtu. Kwa hiyo nyinyi mnachotakiwa kufanya mpaka dakika ya mwisho, atumie dawa, mlindeni kama kawaida. Msikate tamaa. Mkikata tamaa jamii haitoweza kuwasaidia kwa chochote, kwa sababu toka mwanzo mko wenyewe. Kwa hiyo mamangu baada ya hapo wakanipeleka hospitali inaitwa Ikungi, iko Singida, ndio hospitali ambayo ilinifanya nikae sawa mpaka leo. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ndio uliponea hapo. Na hiyo ulikuwa una miaka mingapi wakati unaumwa sana hivyo?
Yeah. Ilikuwa kama siku 6 7 hivi.
Ah, okay. Bado ulikuwa mtoto.
Yeah. Yeah.
Ah, okay.
Lakini nilikuwa najua kama hapa naumwa sana, hapa vipi, muda mwingine napoteza fahamu, inatokea nani, ilikuwa kawaida. Yeah.
Na wasichana ni wangapi kwenu?
Wasichana watatu, wavulana watatu.
Amebalance.
Yeah, mimi ni dada. Baada ya kakaangu ni mimi.
Kwa hiyo ndio dada mkubwa kwenu. Na baada ya wewe akafuata msichana tena.
Yeah, msichana. Baada ya hapo mvulana, baada ya mvulana msichana, baada ya msichana mvulana.
Na wa mwisho wenu ana umri gani?
Sasa hivi ana kama mitano hivi.
Ana 5.
Yeah.
Na okay. Dora, natamani kujua shopping unafanya wapi?
Mimi sijui, nategemea na mudi. Kiukweli, muda mwingine mlimani, muda mwingine tu labda nikitaka, kuna mimi hata na namba ya mtumba pia. Nampigia niletee nguo. Nachagua basi. Yaani nategemea na siku najisikia nini. Yeah.
Na unaingia kwenye maduka ya haya ya watu wazima ama unaingia kwenye maduka mengine?
Ya watoto.
Unaingia kwenye maduka?
Sasa mara nyingi inatokea kama mimi mara nyingi nashona. Kwa sababu nguo nyingi nikiona tu nguo, sasa hili nguo vipi? Yaani nakuwa kama sitakagi. Kwa mara nyingi mimi nashona nguo. Labda nikienda dukani, labda suruali, taiti, t-shirt sawa. Gauni hapana.
Lazima ushone.
Yeah.
Na okay. Na kitu gani ambacho unatamani kuongea hujawahi kuongea?
Nimeongea vingi. Sidhani kama kuna na vyote nimevisema hapa leo. Labda kitu Sidhani vyote nimemaliza, ila tu ambacho nasemaga kila siku ni kwamba jamii isimdharau mtu. Isimuone kama ana matatizo basi ikawa ndo chanzo cha kumnyanyasa ama kumnyanyapaa. Sio kitu kizuri, kwa sababu kila mtu anaishi, ana haso, mtu afurahi. Kwa hiyo mwache mtu aishi maisha yake, usimnyanyase mtu kwa sababu alivyo, kwa sababu ana matatizo fulani. Huwezi kujua kesho atakuwa nani.
Ni kweli
Kwa hiyo jamii iheshimu uumbaji wa Mungu.
kabisa.
Yeah.
Nimependa hiyo heshima uumbaji wa Mungu. Lakini cha kabla hatujamaliza, natamani tu kujua kwa sababu tunaongea, boyfriend wako huyu ambaye mlikuwa naye, mlikutana wapi? Mlikutanaje? Ilikuwaje first move yenu? Yani mpaka mkakutana na mkajikuta mmeingia kwenye mahusiano.
Kwanza alikuwa rafiki yangu toka shule. Kwanza alikuwa science, mimi nikawa art, sawa. Alafu akahama kwenye darasa lake, akaja kwenye darasa langu, na tulitenganishwa madarasa. Na ukihama unachapwa. Kwa hiyo alikuwa anahama, anakuja. Muda mwingine anakamatwa anachapwa. Kwa hiyo nikasema huyu mwanaume mbona hivi? Yaani kwanza nilikuwa sina hiyo akili kama atakuja kuwa boyfriend wangu. Na kama labda atakuja hata kunitaka. Baadaye tumekaa kama marafiki, tunashare begi, ananibebea begi. Ni mtu alikuwa ananijali sana, anajua afya yangu, labda hapa nikiwa na vichomi nafanyaje, nikiwa hivi nafanyaje. Baada ya hapo tumeweza form 4 ndo mahusiano yakaanza. Akaniambia hivyo ananipenda na nini, nikasema tuone, nikampa muda. Na date na mtu lakini akili yangu sijui. Mwanaume wangu wa kwanza sitosahau. Tumeenda na pia hata kama tumeachana na mheshimu sana, kwa sababu ndo mwanaume wangu wa kwanza. Kwa hiyo mimi nimekuja kumwachia kitu kidogo sana kama nilivyosema awali. Basi tu nikajitafakari nikasema. Alafu pia sasa hivi nishakuwa msanii, labda mwandishi akiandika chochote kwenye mitandao anaona kama labda mimi nishakuwa mtu fulani, kwa hiyo natakiwa kuwa na mtu aina fulani. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivyo vinavunja mahusiano. Kwa hiyo nikaamua kumwambia tubaki tu marafiki. Basi.
Hakujisikia vibaya kumwambia hivyo?
Alijisikia vibaya of course, na bado yani hayuko sawa, lakini atakuwa sawa. Mimi siwezi tena stress.
Kwa nini? Haujutii kumwacha?
No, sijutii. Naona kuwa rafiki ni nzuri kwa sababu sitomkosa tena kwenye maisha yangu kuliko vile alivyokuwa anajistress mwenyewe. Mtu akiandika gazeti ameshakuja juu.
Na magazeti alikuwa anaandikwa nini ambacho alikuwa?
Labda mtu akibandika labda picha ya mtu mwingine, labda mwanaume wa dola, vitu kama hivyo. Waandishi wa habari wanaojua kuongeza vitu. Kwa hiyo vinampa shida sana. Yaani alikuwa hajiamini kiufupi. Kwa mpaka nimekuwa msanii labda anahisi nitakuwa na mtu mwingine. Kwa hiyo nikasema huyu hawezi kuwa na, yaani siwezi kuishi haya maisha. Kwa hiyo nikamwambia baba, tuwe tu marafiki bwana.
Na mpaka sasa hivi hauna mtu mwingine.
Sina mtu mwingine.
Kwa hiyo huyo ndo alikuwa mwanaume wako wa kwanza na basi.
Yeah, sijui tutaona huko mbele.
Na umesema mwanzo kwamba wakati ananitaka na nini, alafu nikaona huyu, kwa nini ulikuwa uamini kwamba huyu anaweza akawa anaishi, anataka kuishi na wewe?
Pengine nilikuwa sijawahi kutamkiwa au kuambiwa hicho kitu. Kwa hiyo nilikuwa nahisi kama mtu ananipenda mimi nitampa nini? Umeelewa eh? Labda mbona kwani hajaona watu wengine warefu? Unaelewa eh? Kwa hiyo sijui, wacha tuone. Nikampa tu nafasi. Basi
Haujisikii kurudiana naye, labda kuwa naye, maybe alikuwa ni one of the people ambao ni muhimu kwenye maisha yako.
alikuwa muhimu sana. Kama nilivyosema awali, ni boyfriend wangu wa kwanza, na pia nilivyomwacha, sio kwamba nimemwacha kwa sababu eti na mtu mwingine ama nafurahia. Nikamwambia tu nipe muda, usinipigie simu, usinitumie message. Najaribu kumove on. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilimpenda tu, lakini nikaona tu nikajitafakari, siwezi kufanya tena hivyo. Drama, labda mtu kutokukuamini kwenye mahusiano, sio kitu kizuri.
Na yeye ana umri gani?
Yeye ana miaka sasa hivi itakuwa 26, 27.
Mnalingana almost.
Yeah.
Okay. Na baada ya yeye hazijaja proposal nyingine ambazo
Yeah. Zipo nyingi ila DM. Mi sijui kama naamini DM. Nikishatangaza niko single tu DM zinakuwa nyingi. Kwa hiyo mimi atakaye kuwa sahihi kwangu mimi nitamfahamu tu. Yeah.
Okay. Lakini unatamani kuingia kwenye mahusiano tena?
Baada ya muda fulani.
Not now.
Yeah, not now.
Okay.
Nitakuwa siko serious.
Mmeachana lini kwani Dora mpaka unasema utakuwa uko serious?
Siku wiki moja kabla ya Valentine.
Ah, kumbe ni mapema.
Basi hamjaachana bado nyinyi.
Tumeachana, yaani sitaki kabisa.
Eh. Eh? Hamjaachana kwa sababu wiki moja kabla ya Valentine unajua ni juzi tu eh?
Ni juzi ya na ndio ujue niko serious kwa sababu Valentine nilivumilia kwa mwenyewe.
Mm. Ni siku kama siku nyingine.
Lakini ni kubwa sana kwa sisi wengine.
Kwa hiyo mlikaa muda gani
Kuachana ama kabla kuachana?
kabla ya kuachana?
Ni muda mrefu toka form 4 mpaka nimeenda chuo, nimekuwa msanii kama 6 7 hivi.
Kama miaka mingapi mmeishi?
Sana.
Mm. Na okay, na yeye plan zake kwako zilikuwa ni nini?
Yeye kwanza alikuwa ni mtu ambaye yani mimi kitu naona siwezi, ananipa moyo sana. Ndio maana nataka abaki kuwa rafiki yangu. Sitaki kumpoteza kama rafiki. Ni mtu ambaye kama hivyo niliuliza swala la mtoto, tulishawahi kudiscuss hilo swala sana. Ananiambia wewe mbona hujiamini? Yaani kwa nini usijiamini kama wewe ni mwanamke kama wengine? Kwa sababu mimi hao wote nimewaona. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujiamini hivyo. Kwa hiyo mimi sijui ni kutokujiamini niseme sijui kiukweli, lakini ni mtu ambaye sitaki kumpoteza kwenye maisha yangu kama rafiki.
Na haikuwahi kutokea mmepata hata ujauzito wa bahati mbaya?
Hapana.
Mm. Haikuwahi kutokea. Na okay.
Why?
Lakini yeye mwenyewe alikuwa anataka mtoto.
Of course sana.
Mm. Na okay. Na ndoa
Sijui.
alikuwa hana mpango huo.
Yeye labda naongelea nagusia hiyo vitu, akaniambia mnyamaza kwanza.
Eh. Mm.
Mahusiano kwanza.
Mm.
Tuone huko mbele itakuwaje. Mimi ni mtu wa kusema tu hivyo.
Mm.
Tuone kwanza, subiri.
Mm. Ukimwona na mtu mwingine utavumilia?
Sasa hivi.
Eh.
Lakini sio wakati ambapo na move on. Waniache kidogo.
Sasa hivi?
Sasa hivi siwezi. Bado na move on.
Kwa nini?
Nilimpenda.
Kwa nini msirudiane sasa?
Haiwezekani.
Eh.
Ana wivu mbaya.
Lakini mtu ambaye ana wivu ndio ambaye anakupenda.
Yaani inapitiliza. Yaani ule wivu kwamba nimekuona na mtu fulani, mbona ulimkalia? Mbona sasa mbona ulipiga ile picha? Wewe na mtu, kuna picha nilipigaga na kakaangu mmoja. Ni mzuri of course, lakini ni kakaangu. Najua mimi ni kakaangu, sasa kumwaminisha kama ni kakaangu. Wakaiposti, sijui waandishi wa habari wakafanya yao, akaja. Ile picha kwanza umepakatwa. Yule mkaka nimemfuatia ni mrefu, wewe ni mfupi. Kwa pale mlipakatana. Ilikuwaje mpaka naambia ni kakaangu? Kakaako gani? Kakaangu mimi namfahamu. Sio umenielewa? Kwa hiyo yani ananikata. Kipindi kile anasema kwani sisi, kwani siniamini? Umeelewa? Kwa wivu wa kupitiliza pia sio mzuri kwenye mahusiano.
Mm.
Unaweza ukafanya ukamwacha mtu bila sababu. Eti si kwamba una mahusiano mengine ila umechoka. Mimi mambo siyawezi. Nimepitia mengi sana.
Lakini Dora, kuna watu wanatafuta hiyo nafasi ya kuonewa wivu, ya kuwa na mtu ambaye anajua.
Najua. Lakini pia kuna watu wananielewa ninachokiongelea hapa.
Mm.
Unajua maana ya gubu?
Eh.
Ndio hilo. Mimi siwezi, bora wewe rafiki yangu tu.
Eh. Kwa hiyo unatamani mwanaume ambaye atakuja baadaye awe ni mwanaume wa aina gani?
Yaani aelewe kwanza mimi ni msanii. Hata kama mimi tumetoka wapi. Lakini athamini kwanza mimi ni msanii, alafu mimi ni mtu wake, yani aniamini. Isiwe tena hekaheka nyingine tena. Umetoka wapi? Mbona unafanya nini? Yaani kwamba niko location. Aelewe kama mimi niko location, nafanya movie ama nafanya tangazo au nafanya kitu gani. Yeah, kwa akubaliane na kazi yangu kwanza. Pengine ndio maana wasanii wengi hawaolewi ama hawapati mahusiano au hawadumu kwenye mahusiano kwa sababu hiyo hiyo. Mwanaume hakuamini, anakuona ni msanii, kwa hiyo anahisi tu wewe kila unakwenda tu na mtu. Kwa hiyo hivi vitu kwa wasanii vinatusumbua sana. Mimi ndio naviona sasa hivi.
Mm.
Yeah.
Kwenye upande wa sanaa, msichana mwigizaji unayempenda?
Kwa Bongo
Yes.
namkubali Irene Paul. Nakubali sana kazi zake. Namfuatilia kitambo lakini bado pia anazidi kunijenga. Alafu namkubali anaitwa Mariam Ismail. Namkubali kitambo sana. Alafu mwingine anaitwa Taya Odero. Kipindi cha Kapuni mnanielewa. Alafu kwa nje namkubali Kuki.
Taraji.
Kuki, yes, Saraji ni mambo yangu.
Mm.
Yaani namkubali sana, ananijenga mno.
Mm.
Yeah.
Na okay, kwa hiyo hao ndio watu ambao unawapenda ukiangalia kazi zao na yani unaona kabisa kuna kitu ambacho unaweza ukakichukua kwenye uigizaji wao.
Yeah. Yes. Kabisa.
Na okay, mimi nimemaliza Dora, Labda kama una lolote, una chochote.
Nashukuru kwa kipindi, alafu nashukuru pia kwa mashabiki zangu kwa sababu wao wananijenga kila siku. Alafu naahidi kazi nyingi sana, kazi nzuri. Mimi kama Tumaini, mimi kama Dora, wakae mkao wa kula. Shughuli ndo kwanza imeanza. Yeah.
Lakini mimi pia nikushukuru wewe ambaye umekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka sasa ambapo tunamaliza exclusive interview yetu. Tulikuwa na Dora ambaye umeweza kusikia machache kutoka kwake au niseme mengi kutoka kwake. Mimi naitwa Zamaradi Mketema, niwashukuru sana CRDB Malkia, lakini vile vile niwashukuru Wix ambao hawa, kama una matatizo yoyote ya ngozi, kwa maana ya kwamba uso wako huuelewi na unatamani ukae katika nafasi nzuri, basi Wix product ndio product pekee ambazo zinaweza kukusaidia kutoa chunusi, kutoa madoa, kupunguza ile kasi ya ngozi kuzeeka na vitu vyote vya namna hiyo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.